Mheshimiwa Tulia Ackson, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa. Swali la kwanza, kata ya Lupepo haina umeme kabisa na hivyo shule ya sekondari Lupepo haina huduma hiyo, na pia zahanati ya Lupepo watu wanajifungulia gizani. Ni lini kwenye kata hii tutaletewa umeme wa REA? Mheshimiwa Spika, swali la pili, Mheshimiwa Waziri alipokuja Mbeya, jiji la Mbeya, alitoa ahadi kwa kata ya Nsalaga na kata ya Iduda kwamba wananchi wa maeneo haya watawekewa umeme kwa shilingi 27,000. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kata zingine za jiji la Mbeya ambazo pia hazina umeme na ningependa kusikia msimamo wa serikali kuhusu bei ya umeme kwenye kata hizi. Na kata hizi ni kata ya Itende, kata ya Iziwa, kata ya Nsoho, kata ya Iwambi, kata ya Mwasanga, kata ya Itezi, Mwansekwa, Nsalaga, Iduda na kata ya Itagano. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Kalemani, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya katika swala la msingi la Mheshimiwa Naibu Spika kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa Rungwe. Mheshimiwa Spika, napenda nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Naibu Spika kwa niaba ya mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli kabisa katika shule ya sekondari katika kata ya Lubeko pamoja na kituo cha afya havijapatiwa umeme. Lakini nilipotembelea Rungwe niliwaomba sana mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri waweze kulipia ili shule pamoja na zahanati zipelekewe umeme. Niombe tu mkurugenzi, wakandarasi wetu wako site na wamemfuatilia mpaka wiki iliyopita alipe ili shule ya sekondari na zahanati zote zipatiwe umeme ikiwezekana wiki ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, swali la pili, kweli nitembelea Mbeya mjini na maeneo mengine, na katika maeneo ambayo nilitembelea nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa niaba ya mbunge na wabunge wengine wa Mbeya kwa kufuatilia ipasavyo sana katika kupeleka umeme katika vijiji vya Mbeya mjini. Mheshimiwa Spika, nilipotembelea Mbeya mjini, kwanza Mheshimiwa Spika aliomba maeneo 7 yapelekewe umeme, likiwemo eneo la Kitunda, Msaraga na maeneo mengine yote ameshapelekewa umeme. Na kupongeza Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini ameendelea kuomba maeneo mengine 14 katika jiji la Mbeya ili nao yapelekewe umeme kwa shilingi 27,000. Tumeanza kuyapelekea kuanzia mwezi huu, kata zote za Nsalaga mpaka Lelini zitapelekewa umeme wa 27,000. Nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Niliona Mheshimiwa Msigwa na Mheshimiwa Selasini wanahangaika sana. Sijui kwa nini kwa kweli.